Niipongeze sana halmashauri ya Mbinga kwa kukamilisha ujenzi huu wa jengo hili. Ni jengo zuri, nimeingia ndani kuangalia, ujenzi unaridhisha sana na ni jengo lenye nafasi za kutosha. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pamoja na hilo nishukuru sana na niwapongeze madiwani kwamba mmesimamia ujenzi wa jengo hili, lakini pia mmewaza kuwa na jengo la kitega uchumi, jengo la kuwawezesha wananchi. Hongereni sana. Nimwombe Mungu awatie nguvu mlimalize jengo hilo na lifanye kazi iliyokusudiwa. Ndugu zangu wa Mbinga, kukamilika kwa jengo hili ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niwasisitize watakaotumia nyumba hii. Madhumuni ya serikali kujenga nyumba hizi ni kuleta mazingira mazuri kwa maafisa wetu wanaofanya kazi ndani ya halmashauri hizi, ni kurahisisha utendaji kazi. Kwa hiyo niwaombe sana maafisa wote kutumia majengo haya kwa kutulia kufanya kazi zao. Miundombinu ndani ni mizuri mno, waweze kufanya kazi zao vizuri na wawahudumie wananchi kwa upendo na weledi zaidi. Wito wangu ni kwamba ofisi hizi zitumike kuondoa kero za wananchi, moja. Lakini pili, mkurugenzi mtendaji na watumishi wote muweze kulitunza jengo hili kama lilivyo leo, kila tukija lionekane hivi, lionekane nje kwa sura, lakini na ndani pia huduma ziende kama zinavyotakiwa.